Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Kama ada yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye mambo yetu, tunamwomba tusamee kwa mapungufu yetu, wenye mitihani tunawaambia wa Mungu awafanyie wepesi, tunazidi kupambana. Wale ambao wanapenda kuendelea kuisupport Fuse Channel, namba mnaifahamu, inapatikana pia mwisho, unaweza ukatuma chochote ambacho ungependa kutuma. Lakini vile vile ningependa kutoa shout out Mama huu M2E ambaye anasikiza kutoka Omani, shout out kwako. Mariam Fajili kutoka Magomeni Mapipa, Musti Media TZ kutoka Iraq, Mr Delivery kutoka Sinza Muga, nadhani ana maisha Mugabe, Bryce Tukibasa kutoka Njombe, Abdul 17 FH kutoka Wete Pemba, Ray Makini kutoka Dodoma mjini, Isal Amri kutoka Oman, Keushek On DSM, Ibtihaj kutokea Zanzibar, One Love. Na inapendeza views ikiendana na like. Kila unapotazama video hakikisha unagonga like.
Last time kuna vitu kadhaa tuliongelea, mojawapo ni kemikali ambazo zipo kwenye air fryers ambazo ni forever chemicals. Sasa leo hebu tuingie deep kidogo kwenye forever chemicals. Na haya makala yako kwenye Deutsche Welle DW ya Ujerumani. Forever Chemicals, the hidden toxins in your body. Kemikali za milele, sumu zilizojificha ndani ya mwili wako. So research hii inasema kwamba kuna site zaidi ya 17,000 ambazo zimeathirika na forever chemicals. Roland Weber, mshauri wa mazingira wa Umoja wa Mataifa, amezielezea one of the most threatening chemicals ever made, ni moja ya kemikali hatari zaidi ambazo zimewahi kutengenezwa. Kuna PFSA. PFSA ni hizo forever chemical zaidi ya 4500 zilizowahi kutengenezwa. Zinapatikana duniani kote, kwenye ardhi, maji ya kunywa, chakula, wanyama, hata ndani ya mwili wa binadamu. Kila mtoto Ujerumani ana kemikali hizi ambazo ni forever chemicals ndani yake, na moja kati ya tano wana idadi kubwa hatarishi. Ripoti inaonyesha madhara yake ni pamoja na madhara kwa figo. Nadhani sasa hivi mnaweza mkajua kwa nini watu wengi sana figo zinafeli na kwa nini kila kukicha sehemu mpya za dialysis zinafunguliwa. Kupunguza uwezo wa mwanaume wa kuzalisha, kuathiri uzito wa mtoto, kuathiri chanjo, kusababisha kansa kwa kiwango kikubwa. Hii ripoti na kuwekea hapa, nenda ukaisome kwa muda wako. Na hii ni ripoti ya research inaongelea Teflon ambayo inatumika kwenye vyombo vya non-stick.
Hawa ni wataalamu na nitakuwa nakwambia kila anayeongea anaitwa nani, tuwasikilize.
Our culture is replete with chronic disease.
Anasema utamaduni wetu umejaa magonjwa sugu.
Every chronic disease is a massive profit producer
Kila gonjwa sugu ni faida kubwa sana kwa wenye kufanya biashara ya dawa,
for the people who produce drugs.
kwa wale ambao wanatengeneza haya madawa, kwa maana kwamba kansa ni biashara kubwa sana kwenye kutibu na kutengeneza kansa. Kufeli kwa figo ni biashara kubwa sana kwenye kutibu na kutengeneza madawa. Nadhani mnajua siku hizi kila kukicha kuna dialysis na bei ya dialysis. Naomba Mwanafuse, kama unafahamu bei ya dialysis, andika kwenye caption ili wanafuse wengine wajue wanachaji kiasi gani ili kufanya dialysis kwa session moja.
Every single one of them. These things exist not so much because they were allowed to exist,
Anasema haya magonjwa na huu utaratibu upo sio kwa sababu umeruhusiwa kuwepo,
as because they were created.
ni kwa sababu haya magonjwa yametengeneza yawepo.
So that you can call it ADD, you can call it obesity, whatever it is, when you have people who go from the age of, let's say, 15 to the age of 65 in a chronic depressed health situation, massive amounts of profit are made off each one of those individuals.
Anasema hebu fikiria, ukipata mtu ambaye anaanzia miaka 15 mpaka 65 na ana magonjwa sugu, hiyo ni kama miaka 40, then ni biashara kubwa sana na ni faida kubwa sana kwa watu ambao wanatibu na kutengeneza madawa ya ugonjwa huu. Kwa hiyo hebu fikiria mtu ana ugonjwa wa moyo au ana pressure au ana kisukari au ana kansa, kwa miaka yote hiyo anahitaji atumie dawa, anahitaji aende hospitali, anahitaji afanye check up, anahitaji apige mionzi kwa miaka 40. Unajua ni faida kubwa kiasi gani? Hapa kagusia pia kitu ambacho ni obesity. Obesity ni unene. Hivi umegundua Biashara za dawa za kupunguza unene zilivyofumuka sasa hivi, kila kona, kila kampuni inatoa dawa za kupunguza unene, wengine chai, wengine vidonge, wengine sijui vitu vitu gani, wengine surgery, wengine sindano, wengine kubana utumbo. Ila ni mfumuko wa biashara kubwa sana wa kupunguza unene. Unadhani ni bahati mbaya kwamba imetokea watu wengi sana wananenepa na watu wengi sana wanafanya juhudi za kupunguza unene? Huyu ni James S. Turner, Esq, Consumer Advocate Attorney. Huyu ni mwanasheria kwa sababu ya watumiaji, yani watumiaji wa chini, consumers.
About 100 years ago, things were really beginning to change
Tumsikilize huyu. Huyu ni Nancy Turner Banks, MD na MBA, Board of Certified Physicians, Harvard Medical School. Huyu yuko kwenye bodi ya wataalamu waliokuwa na vyeti Harvard. Harvard ni moja ya university ambazo zinaheshimika sana duniani.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe.
Anasema kama miaka 100 iliyopita mambo yalianza kubadilika.
in the United States. We were changing from an agrarian economy to an industrial economy. And these titans of industry really wanted to be
Umeona haya majina: JP Morgan, Andrew J. Carnegie, Cornelius Vanderbilt, John D. Rockefeller, John Astor, tutakuja kuviongelea. Hawa ndio watu ambao wana run dunia na makampuni makubwa, ma corporations ambayo yanamiliki makampuni ambayo yanamiliki makampuni yako chini ya hawa watu na familia zao.
able to control not only the United States, but the world financial system as a whole.
Hawa ndio wenye control uchumi wa dunia.
When the Rockefellers took over the allopathic medicine,
Rockefeller alipochukua mfumo wa afya,
the Rockefellers were also in charge of the oil industry
kwa hiyo walichukua mfumo wa afya, wakachukua au kiwanda cha afya, vile vile wakachukua kiwanda cha mafuta,
in the chemical industry, and they also made an alliance with a huge German concern called IG Farben,
wakaingia makubaliano na kiwanda kikubwa sana cha Ujerumani ambacho kinatengeneza kemikali kinaitwa IG Farben.
which was a big chemical industry in Germany.
IG Farben is the world's largest chemical and pharmaceutical company, ndo kampuni kubwa zaidi duniani yenye kutengeneza kemikali na madawa.
So there is an interplay between what was called
Kwa hiyo kuna mifumo ambayo ilitengenezwa kati ya kina Rockefeller pamoja na kina Farben.
the money power from the early part of the 20th century, who held board positions in many of these corporations.
Kwa hiyo wakaingiza watu ambao wako kwenye bodi ambazo ni decision makers kwenye haya makampuni yote makubwa duniani. Na actually kuna sehemu nimesoma theory kwamba ajali ya Titanic haikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa ni kwa ajili ya kumuua mtu mmoja mahususi ambaye alikuwa na umuhimu sana. Siku za mbele nitakuja kuiongelea.
When the Rockefellers took over the medical schools, there were many types of medical education in the
Anasema Rockefeller walivyochukua sasa au kuitawala system ya elimu ya tiba Marekani, kulikuwa kuna aina nyingi za tiba ambazo zilikuwa zinafundishwa na zinasomeshwa na vile vile kufanyiwa kazi.
United States. There were homeopathic doctors and there were naturopathic doctors who were
Moja ya njia ambazo zilikuwa zinafanyiwa kazi ilikuwa ni tiba au sisi nasema tiba mbadala au tiba asilia ya kutibu watu kwa kutumia vitu asilia.
using natural medicines to heal, and they were having very good outcomes.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia njia asilia za kutibu watu, na anasema zilikuwa zina matunda mazuri sana. Watu walikuwa wanatibiwa na wanapona kwa kutumia njia asilia.
Once the Rockefellers took over the system, they closed down those other schools and
Kwa hiyo Rockefeller alivyochukua na kutawala mfumo huu, wakafunga hiyo mifumo mingine yote,
they only promoted the sale of their drugs, they promoted surgery, and they promoted radiation.
wakabakiza uuzaji wa dawa zao, kwa maana kwamba wanafunzi wa medicine wanafundishwa ili kuweza kuuza dawa zao. Wakaipa kipaumbele surgery ambayo ni operations kwa lugha zetu ambazo tumezoea, upasuaji, na wakaipa kipaumbele radiation au kutumia mionzi.
Well, there's kind of sociological theory
Huyu anaitwa Ralph Abraham PhD. PhD wote tunajua. Professor Emeritus of Mathematics, University of California. Anasema hivi,
about paradigm shift. And it goes something like this. You have, let us say, the medical community. All the doctors in the United States, they are a community. And they have a kind of mythology
huyu ni mtaalamu wa hesabu. Kwa hiyo anaelezea kwamba paradigm shift, kwamba kuna jamii ya madokta na wataalamu wa medicine
which is supported by everybody believing the same thing.
ambayo wote wale wametengenezwa kuamini kitu kimoja,
When you go to medical school, you're indoctrinated with this as a kind of religious dogma.
kwamba mnaenda shule na shule zote zinafundisha kitu kimoja.
So if the pharmaceutical industry profits by selling medicine,
Kwa hiyo kama kiwanda cha madawa kinafaidika kwa ajili ya kuuza madawa,
but the industry profits by selling more and more of them, then the industry pays doctors to prescribe them and so on.
kwa hiyo kile kiwanda kitalipa madokta kwa ajili ya kuuza dawa zao. Watu wote ambao wameenda kwa madokta watakuwa wanakuambia akatumia dawa fulani na kuandikia. Na kuna wengine, nadhani wengine mshakwambia kwamba ukitoka hapa hospitali inaenda kwenye pharmacy fulani utaikuta hii. Au umeenda kwenye hospitali ya serikali, nakwambia sikiliza, mimi baada ya hapa nitakuwepo kwenye kliniki yangu private, au nitakuwa kwenye clinic fulani, njoo huko, au nenda kafanye kipimo hichi sehemu fulani. Unadhani ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanafaidika. Yani akiandika prescription imetoka kwa dokta fulani, kwa kila dawa inayouzwa, kwa kila kitu ambacho kinatumiwa kutokana na prescription yake, iwe ni kipimo, iwe ni surgery, ni mionzi, anafaidika nacho.
We see a mafia-like monster has afflicted this community. So the Hippocratic Oath, the ordinary altruism of people in a community is subverted by this capitalistic pressure.
Kwa hiyo anasema kile kiapo alichochukua kwamba nitakuwa mwadilifu kwa ajili ya kulinda maslahi na afya na nini za watu kimezidiwa nguvu na faida za biashara au material, kwa sababu ya faida wanazozipata kwa kuhakikisha watu wanatumia dawa fulani, kwa kuhakikisha kwamba wanaenda wakafanya vipimo sehemu fulani, ambao huwaga namfuatilia sana na ni mtaalamu. Tumsikize anachokiongea.
Everyone's talking about the Ukraine war and Russia.
Anasema kila mtu anaongelea vita vya Ukraine na Urusi.
But the reason African countries are hungry is because their ability to produce their food was destroyed by the right to dump
Sikiza kwa makini sana. Lakini anasema sababu ya nchi za Kiafrika zina uhaba wa chakula sio kwa sababu ya vita vile, kwa sababu uwezo wao wa kuzalisha chakula chao ulibomolewa kwa sababu ya sera ya right to dump by Cargill.
by Cargill. Cargill wrote the agreement on
Cargill ndo aliandika makubaliano haya.
agriculture. And then the junk food industry, the Pepsis and Cokes and Nestle's, wrote the sanitary and phytosanitary agreement and created the Codex Alimentarius to shut down healthy food
Alafu makampuni ambayo yanatengeneza junk food na processed food wakaandika makubaliano ambayo yalipelekea kubomoa mfumo wa chakula sahihi na salama, healthy food,
and pushed the food that gave us illnesses, 75% chronic diseases.
na wakapush vyakula ambavyo ndio vinatuletea 75% ya magonjwa yetu na chronic diseases na magonjwa sugu. Unakumbuka hapo mwanzo tuliongelea alivyosema kwamba haya magonjwa sugu ni biashara kubwa sana, na kwamba haya magonjwa sugu hayajaja kwa bahati mbaya, bali yameletwa kwa makusudi. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kujoin the dots, Mwanafunzi, naomba nikwambie kitu kimoja, na ndio maana mnakuta kwamba huwa nachukua muda mrefu sana kuja na makala, kwa sababu hizi taarifa zote huwaga haziko sehemu moja, huwa zimetupwa tupwa Na hawa watu waga hawafichi wala hawaogopi kusema, lakini hawazisemi zote kwa pamoja. Utakuta mtu fulani kaongea kipande fulani, mtu fulani kaongea sehemu fulani, mtu fulani kaongea kitu fulani, lakini ukiwa inakuchukua muda unakusanya huku na huku na huku na huku mpaka unapata picha moja halisia, au unapata taswira ambayo ya kitu gani kinachoendelea, hata kama sio 100%. Kwa hiyo hapa unakuja kuelewa kitu gani kinachoendelea.
This is not a conspiracy. There is evidence
Anasema hii sio conspiracy. Conspiracy ni kama maneno ya kutisha na uongo uongo. Anasema kuna ushahidi, na kwa bahati mbaya wana fuse, kuna baadhi wengi sana utawapa ushahidi lakini hawaelewi. Unaonesha kabisa mtu fulani kasema hivi, rais fulani kasema hivi, waziri fulani kasema hivi, mtaalamu fulani kasema hivi, unamwekea na ushahidi lakini hawaelewi
that the corporations wrote the rules, then it created the billionaires.
kwamba haya makampuni ndio waliandika hizi sheria ambazo ziko kwenye World Bank, ziko kwenye IMF, ziko kwenye FAO,
Now the billionaires rule the world.
alafu zikatengeneza mabillionaires, alafu wale mabillionaires ndo wanaoendesha dunia. Mfano nakupa mdogo, mabilionea Bill Gates si bilionea? Yes, ndo anaye, ukiingia kwa upande wa technology ana Microsoft, lakini ukiingia na yeye ndo ana deals kwa asilimia kubwa sana na chanjo na mabilionea wengine wengi, yani ningewataja hapa lakini tutarefusha hichi kipindi.
People have power. We've been made to think we are inert. We've been made to think nature is inert. And all it is is a colonization of our mind. The minute we become free and say, we are part of nature, we are created.
Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255.
Sasa Cargill kwa ufupi, wana kauli mbiu yao wanasema hivi, hapa nakutafsiria: sisi ndo ngano kwenye noodles zako, sisi ndo chumvi kwenye chipsi zako, sisi ndo corn kwenye tortilla zako, the chocolate in your dessert, sweetener in your soft drink, ule utamu kwenye vinywaji ambavyo sio vya pombe, sisi ndo oil kwenye saladi yako, nyama unayokula, kitimoto unachokula na chicken na kuku unayemla, sisi ndo pamba kwenye nguo zako na kapeti yako na mbolea kwenye shamba lako. Cargill ni moja ya wasindikaji wakuu watatu duniani wa nyama. Ni sehemu ambayo kosa dogo linakuwa lina maafa makubwa. Mwaka 2000 watu 7 walikufa na 29 waliumwa. Wanawake watatu walishindwa kuzaa kwa sababu ya kiwanda cha usindikaji wa ndege aina ya Turkey.
Mwaka huo huo msichana wa kike miaka 3 alikufa na zaidi ya watu 140 waliumwa baada ya kula nyama ambayo ilikuwa imeandaliwa na viwanda vya Cargill. Vile vile salmonella outbreak katika zaidi ya state 37 nchini Marekani mwaka 2011 vile vile ilihusishwa na nyama zilizotoka Cargill. Mwaka 2009 New York Times waligundua kwamba Cargill supplied hamburgers zilikuwa zimeathirika na E. coli. Hawa Cargill hawa, unajua kuna makampuni ambayo watu wa kawaida hatuyajui. Kuna watu kama kina Cargill, kuna kina BlackRock na wengine wengi tu ambao watu hawajui, lakini ndo wako behind the scene na wana run things. Robo tatu mbili ya kokoa zinatoka Afrika, West Africa, na Cargill ndo anayeongoza kwa kufanya biashara ya kokoa. Antibiotics zinatumika kwenye wanyama kwa ajili ya kuzuia wasiathirike na magonjwa, lakini zinasababisha kwamba bakteria ziweze kuwa sugu dhidi ya hizo antibiotics. Tunapokula zile nyama ambazo zimetoka kwa wanyama ambao walipewa antibiotics, zinakuwa ni sugu dhidi ya dawa, na antibiotic resistant ni moja ya sababu ambayo inasababisha watu wafe sana duniani, zaidi ya watu 700,000 kila mwaka. Kwa hiyo hawa Cargill wako ni kampuni kubwa sana inayodili na chakula dunia nzima, ila watu hawawajui, na hivi vitu huwezi kuvikuta kabisa sehemu za kawaida zinaongelewa. Sasa ukianza kujoin the dot utakuja kugundua kwamba makampuni yote makubwa yanamilikiwa na corporations kama 5 6. Kwa hiyo unakuta corporation moja wao ndo wanatengeneza chakula, corporation hiyo hiyo wao ndo wanatengeneza madawa, corporation hiyo hiyo ndo wanadili na afya. Kwa hiyo ili wafaidike, ni rahisi kwa wao kuweka sumu kwenye dawa ili iumwe, ili waweze kuuza dawa zao. Na wao pia wanahusika kwenye ajenda ya depopulation, ya kupunguza watu duniani. Can you join the dots?
Ila ukiangalia unaweza ukakata tamaa, maana haya masumu yapo kila sehemu. Ila ninachoweza kuambia usikate tamaa. Mimi binafsi katika njia ambazo ninazitumia nazitaja baadhi yake, vitu ambavyo huwa ninafanya.
Huwa najitahidi kadri ya uwezo wangu kutumia vitu natural, asilia. Japo niko single na ninaishi mwenyewe, huwa napika mwenyewe kadri ninavyoweza. Sometimes huwa nakula nje, lakini mara nyingi najitahidi napika mwenyewe. So ninapopika mwenyewe na maana na control kila kitu ninachokipika.
Na jamani, naomba nieleweke kitu kimoja. Ninaposema ninapika mwenyewe, sio kwamba najionyesha kwamba najua kupika. Maana kuna watu ambao wako very negative. Ninachomaanisha ni kwamba pamoja na kwamba niko single, sio sababu ya mimi kutokupika. Kwa hiyo hata mtu mwingine ambaye anaishi peke yake, yuko single, wa kiume wa kike, au kwa mazingira yote ni mtu ambaye yuko peke yake, sio hoja kwamba ashindwe kupika. Unaweza ukajipikia mwenyewe, unaweza ukajifundisha, sio lazima uwe mtaalamu sana, lakini unaweza ukapika mwenyewe. Hiyo ndio sababu nimesema, wala sio kujionyesha. Kuna watu ambao wako very negative.
Ninapopika natumia olive oil pekee, situmii mafuta mengine zaidi ya olive oil. Olive oil ni katika mafuta bora kabisa.
Olive oil imetajwa kwenye Quran, watini wa zaituni wa turi sinin. Vile vile ni mafuta ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayatumia na mitume wengi walikuwa wanayatumia, na science imeprove kwamba ni mafuta ambayo yana faida sana mwilini.
Chumvi natumia pink salt, Himalayan salt. Kama ufahamu pink salt, nenda akafanya research kuhusu pink salt. Kuna hii chumvi nyeupe lakini ni pink salt. Na chakula changu asilimia kubwa nakula mkate wa brown ambao ni 100% pure. Huku napoishi kuna sehemu ambao wanaenda kununua mkate wa brown. Najiepusha kadri ninavyoweza na processed foods. Processed or canned food ni vyakula ambavyo vyakula vya kiwandani. Natumia sana habasoda ya mbegu kwenye mapishi yangu yote. Kila nikipika lazima niweke habasoda ya mbegu, na ninatumia mafuta yake kwenye chai. Ambao mnauliza kwa nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, alaikum bi habasoda, shikamaneni na habasoda, fa innaha duwa li kulli da, hakika hii ni dawa kwa magonjwa yote. Situmii sukari kabisa nyumbani. Sisi kwetu, mimi ni mtu wa Mwanza, so huwa naagiza asali Tabora, na mwombaga mama yangu ananiagizia asali Tabora. So situmii kabisa sukari nyumbani. Na kuna vitu vingine asilia ambavyo huwa vina faida kama pilipili manga, abdalasini, tangawizi, mtindi, tende, siki, vinegar ambayo ni asilia na vinginevyo. Huwa nafanya detox, tumia vitu ambavyo hupunguza sumu mwilini. Baada ya muda huwa natumia dawa za asilia au kwa wengine tunaziita dawa za kisunna. Ni mchanganyiko wa vitu tofauti tofauti asilia, ikiwemo asali, tangawizi, vitunguu maji, vitunguu saumu, habasoda, iliki na vinginevyo, ambazo zinakuwa zimechanganywa maalum kwa ajili ya kutibu kitu maalum. So unakuta mwezi huu labda natumia dawa ya kisuna kwa ajili ya faida ya macho, mwezi huu mwingine natumia kwa ajili ya kusafisha figo, mwezi ujao natumia kwa ajili ya kutoa sumu mwilini, na zipo za aina nyingi tofauti. Kwa wale wenye shaka na hili, huu ni mwaka wangu wa 13 sijawahi kutumia dawa ya kizungu ya malaria kamwe. Naenda hospitali napimwa, nikishajulikana na tatizo gani, aidha ni malaria au ugonjwa mwingine, naenda kununua dawa za kisunna au dawa asilia, natumia, na kwa uwezo wa Mungu alhamdulillah napona. Na naomba nieleweke, sisemi watu muniige, sisemi watu msitumie dawa za kizungu, nazungumzia mimi ninavyotumia. Naomba nikueleweshe kwa njia ya mfano. Wewe una simu yako, let's say ni iPhone au ni Android au let's say Samsung. Simu yako ikiwa ina shida, aliyetengeneza anakupa maelezo: tumia chaji ya aina fulani, tumia kebo aina fulani, tumia line ya aina fulani, tumia umeme wa aina fulani, na unamsikiliza na unamwamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo aliyeivumbua hiyo simu na kuitengeneza. Kwa hiyo anajua process yake ikoje, kioo chake kikoje, RAM yake ikoje, storage yake ikoje. Kwa hiyo akikwambia usiingize kwenye maji, uingize kwenye maji. Akikwambia usidondeshe itavunjika, unajitahidi usidondoshe ivunjike, na ukidondesha asilimia kubwa inavunjika. Na kwenye dini zetu, muumba wetu aliyetuumba sisi binadamu na dunia yetu ametuelekeza. So it's the same thing kwangu mimi. Naamini aliyeniumba mimi ananijua mimi vizuri zaidi kuliko binadamu mwenzao. Anaponikataza, mfano nisile kitimoto.
Msikize huyu mhubiri akieleza kwa details.
God knows what's best for us.
Anasema Mungu anajua kilicho bora kwa ajili yetu, na huyu ni mchungaji wa kidini.
And back in the Bible days, the pig was considered unclean. It was never considered a source of food. And one of the main reasons why was the pig will eat anything. A pig eats waste and garbage. This is kind of gross, but a pig will eat its own dead child. A pig will eat other sick and infected animals. They're scavengers.
Na naomba tuelewane, hii naongea kwenye upande wa kifacts
Na siko dhidi ya mtu yoyote anayefanya anachofanya, ila hizi ni facts ambazo ziko kwenye vitabu ambavyo vimeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anasema nguruwe hakuwa ni chakula, na nguruwe hula uchafu wake, hula kinyesi chake, hula mtoto wake aliyekufa, na hula wanyama wengine ambao ni wagonjwa.
And what's interesting is the pig has one of the quickest and poorest digestive systems of
Nguruwe huwa ana njia ya mmeng'enyo, yani kumeng'enya chakula cha haraka zaidi na kilicho dhaifu zaidi.
any animal. It takes only 4 hours, and that's not good.
Anasema inachukua masaa 4 tu kumeng'enya chakula tumboni kwake.
Because the digestive system is so quick and so poor, many times the toxins from the food are not properly eliminated,
Na anasema kwa sababu umeng'enyaji unakuwa ni haraka sana, sumu na uchafu kwenye vyakula unakuwa haijasafishwa vizuri
and they are stored in the pig's fat.
na inahifadhiwa kwenye mafuta ya nguruwe.
That means that pig can eat all kinds of filth and garbage. It can eat other infection. 4 hours later, it's sent to the slaughter and butchered. In a few days, it's on your plate at home. You're having ribs. The problem is the toxins were never properly eliminated from the pig. On the other hand, the animals that God says are okay for us to eat, like cow, lamb, deer, buffalo,
Anasema na upande wa pili ni kwamba wale wanyama ambao Mungu amesema ni sahihi kwa sisi kula kama mbuzi, ng'ombe na wanyama wengine,
their digestive system is much more sophisticated. In fact, a cow basically has 3 stomachs.
anasema wanyama hawa mfumo wao wa kumeng'enya chakula una uwezo zaidi. Mfano ng'ombe ana matumbo matatu
And that fresh, clean vegetation is processed through a digestive system that takes 24 hours.
na kile chakula chake ambacho ni fresh na ni salama, ambayo ni majani, yanaingia kwenye tumbo ambazo kuna mifumo mitatu au matumbo matatu, na yanachukua masaa 24 na kumeng'enywa. So ukitaka kuiangalia hii video kwa urefu zaidi, ingia YouTube kaitafute, utaisikiliza zaidi. Ila at the end of the day, point ninayotaka kusema na nimechagua kitu kimoja ni kwamba alichosema huyu mchungaji, God knows what's best for us. Mungu anajua kitu gani kilicho bora kwa ajili yetu sisi.
Kwa hiyo maelekezo yanapotoka kwa Mwenyezi Mungu yanakuwa yana uzito, kwa sababu yeye ndio katuumba na anajua faida zake. Na mfano uko wazi, mimi nimeongelea kwenye Qur'an, lakini naamini hata ndugu zetu wa Kikristo kwenye mafundisho yenu yapo mafundisho yanayoelekeza jinsi gani ya kujitekea na jinsi gani ya kujitibu na vitu gani ambavyo vina faida kwenye mwili wa binadamu. Na moja ya njia ambayo ni bora kabisa ni kufunga. Wakristo huwa mnafunga, mna Kwaresma, Waislamu watu na Ramadhani. Yaani katika njia ambayo ina faida kubwa sana kwa mwanadamu ni kufunga. Naomba tushikamane navyo na tujitahidi, na huwa vina faida ambazo zimethibitika kisayansi. Hizi ni baadhi ya vitu ambavyo mimi kama DJ Sma nafanya na namshukuru Mola, zinanisaidia. Mimi sio mtaalamu wa tiba wala simshauri mtu kuniiga unless nilichokisema unaona kwamba kina faida kwako wewe.
So huu ni mtazamo wangu na logic yangu kwamba kwa dunia tunayoishi sasa hivi huwezi ukavikwepa hivi vitu, huwezi ukakwepa hizi sumu, huwezi ukakwepa hizi kemikali. Yaani ni ngumu mno mno mno, hata ujitahidi vipi. So kitu kinachoweza ni kupunguza makali ya hivi vitu, ni kupunguza madhara ya hivi vitu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo binafsi najitahidi navifanya, naamini, though naamini bado nimeshaathirika kiasi kikubwa sana kwa miaka mingi ambavyo ya kutumia hivi vitu, lakini at least tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kupunguza madhara ya hivi vitu, na ninaamini kwa wana Fuse kuna watu ambao ni wataalamu wanaweza wakachangia kwenye comment vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wana Fuse wengine.
Hii ni part 3, tunaishia hapa, lakini part 4 tayari imetoka. Kwa hiyo ukimaliza tu hii part 4 inaendelea.
Mwanafuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link.
Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa nachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.